Hope utakuwa poa kabisa kwa ajili ya kutazama kile ambacho tumekuandalia. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Lakini kama bado pia hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, nadhani kama umekuwa umepitia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, hususan zile peji za michezo na burudani, basi utakuwa umekutana na ISHU ya Jeremia Kisubi kuhusishwa kuondoka pale Msimbazi. Na situation ya Jeremia Kisubi iko namna hii. Ni kwamba ilitokea wakati Simba ipo pale nchini Morocco, goalkeeper Aishi Manula yupo national team na Beno Kakolanya yupo Msibani Mbeya. Hivyo timu ilibaki na Ali Salim peke yake. Na hapo ndipo Simba walijaribu kupima vipi ikitokea hali kama hii kipindi ambacho wapo kwenye michuano na kasalia kipa mmoja tu, ndipo akahitaji saini ya kipa mwingine. Hapa namzungumzia Jeremia Kisubi, au sio? Kipa mwingine mkubwa. Lakini Jeremia Kisubi kutoka Prisons kuja Simba alitazamwa kama sehemu muhimu pia ya kikosi chao, ikichagizwa pia na ubora alionyesha akiwa Prisons. Alionyesha kiwango bora sana mazoezi, ila kutumika kwenye kikosi kuna vitu havikuwa sawa, vitu vya protocol zaidi, kitu ambacho kilimfanya asicheze na kusalia bench. Anahitaji kuondoka ili kupata nafasi ya kucheza kwa kuwa hajioni kukaa bench na bado haoni nafasi ndani ya Simba, haswa kwenye masuala ya protocol nje ya uwanja. Kwa hiyo wana issue ya Jeremia Kisubi ambaye ni goalkeeper, naweza nikasema goalkeeper namba 4 wa Simba Sport Club ipo namna hiyo. Na Simba waliamua kumchukua tu baada ya tumetazama pia hapo ambapo Aishi Manula alikuwa kwenye national team wakati kule Beno Kakolanya alikuwa Msibani Mbeya. Kwa hiyo Ali Salim ndiye pekee alibakia pale Msimbazi. Kwa hiyo waliamua kumsajili Jeremia Kisubi ili kuja kuchukua nafasi ya kipa namba 4 ama golikipa namba 4. Na pale ambapo timu inapokuwa imezidiwa basi mambo yanakuwa ndo namna hiyo. Lakini sasa kwa sasa hivi amekosa nafasi ya kucheza na mambo yapo namna hiyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.